Waligani na karibu. Hii ni Data Kubwa Online na tuweze kukita kambi kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Saa chache tangu beki wa kati wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Henock Inonga kuweza kufunguka kwamba mkataba alionao na klabu hiyo unamalizika mwishoni mwa msimu huu, huku mabosi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wakiweza kumkomalia nyota huyo kwamba bado ni mali yao hadi mwakani. Lakini kigogo mmoja wa shirikisho la soka Tanzania TFF ameweza kuamua kumaliza utata wa jambo hilo. Kivipi? Inonga aliweza kusajiliwa na Simba msimu mitatu iliyopita akitokea katika klabu ya DC Motema Pembe, na kwa sasa hayupo katika kambi ya timu hiyo kwa kile kilichoweza kuelezwa kwamba ameweza kutimkia Ufaransa kwenda kujiuguza, huku kwa siku ya jana akiweza kunukuliwa na moja chombo cha habari hapa nchini kwamba huenda ikawa ndio imetoka hivyo kwake, kwani mkataba wake upo ukingoni. Hata hivyo, ofisa habari wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ally aliweza kunukuliwa akikanusha msimamo huo wa Henock Inonga akidai bado ni mali yao, kwani bado wana mkataba naye hadi mwakani. Moja chombo cha habari hapa nchini kwa kuweza kutaka kuweza kujiridhisha juu ya ukweli uliopo baina ya pande hizo mbili, iliamua kuweza kuchimba kutoka ndani ya TFF ambayo mikataba ndio inaposajiliwa na kupenyezewa kwamba Simba wapo sahihi kwa ishu hiyo, kwani Inonga mkataba alionao na Simba utaweza kumalizika Juni mwakani na sio msimu huu. Kigogo huyo aliyekataa kuandikiwa jina ameweza kuambia moja chombo cha habari kwamba inawezekana kinachoendelea baina ya pande hizo hawawezi kuingilia, ila ukweli wanachojua wao TFF ni kwamba mkataba wa Henock Inonga na klabu ya Simba ni hadi mwakani, na kwani nikinukuu anasema kwamba sipendi kuzungumzia sana hizi ishu za mkataba kwa vile ni swala la klabu na wachezaji, lakini hii inasajiliwa huku kwa bahati tunachojua ni kwamba huyo beki wa Simba bado ana mkataba na klabu hiyo hadi mwakani, ameweza kufichua kigogo huyo wa TFF. Inonga aliyeutengeneza ukuta wa Yeriko sambamba na beki Mkameruni Che Malone Fondoh alianza kuingia matatani Msimbazi tangu mechi za dabi ya Kariakoo iliweza kupigwa Novemba 5 mwaka jana, ambapo Simba iliweza kuambulia kipigo cha mabao 5-1 kabla ya kuweza kulizua upya timu hizo ziliporudiana alipoumia na kuweza kumpisha Hussein Kazi ambaye aliweza kusababisha penati iliyozaa bao la kwanza la Yanga kupitia kwa nyota Stephane Aziz Ki, nyota kutoka katika maeneo ya Burkina Faso. Baadhi ya wanasimba wanaona kama katika mechi hiyo ya Aprili 20 beki huyo aliweza kujivunja ili kujitoa lawama kutokana na awali kutajwa kama mmoja ya waliohujumu timu hiyo kiasi cha kudaiwa alikuwa mbioni kuweza kusimamishwa na wenzake kadhaa kabla ya mabosi wa klabu hiyo kuweza kuahirisha kwa kilichoelezwa uwepo kwa mechi za kimataifa zilizoweza kuikabili Simba, japo viongozi waliweza kukanusha hilo mapema. Mara baada ya kipigo cha mechi ya Novemba 5, Simba iliweza kumtimua aliyekuwa kocha mkuu wa timu hiyo Roberto Oliveira almaarufu kama Robertinho na kumleta Abdelhak Benchikha aliyetimuka klabuni hapo hivi karibuni, na timu kwa sasa iko chini ya Juma Mgunda pamoja na Selemani Matola wakiendeleza jahazi la klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Nikusihi tu usisahau kusubscribe channel hii, kulike, kucomment pamoja na kushare. Hii ni Data Kubwa Online Sports.